Haleluya. Tunamwamini Mungu kuanza katika nguvu, lakini pia kuanza katika uweza mkuu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Naamini umekuja kwa ajili ya kusimama na kujifunza katika tunapoanza mwaka huu katika nguvu, lakini tunapoanza mwaka huu katika uweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kusanyiko hili la Bezalel. Haleluya. Mwambie jirani yako, karibu katika kusanyiko la Bezalel. Mwambie ukimaanisha karibu katika kusanyiko la Bezalel. Na ninaamini uko tayari kujifunza sana katika hizi siku mbili za kusanyiko hili la Bezalel, na ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kujifunua kwako kwa namna ya tofauti sana. Amen. Nione daftari lako mahali pa kuandikia tafadhali, au simu yako mahali ambapo utatumia kuandika, lakini nione kalamu yako, wale ambao wanatumia kalamu, haleluya, na wale wanatumia simu, nione tu simu yako. Mungu akubariki sana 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 sana. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini watu wangu media mko sawa? Yeah. Amen. Haleluya. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili la Bezalel, neno ambalo Mungu linisukuma sana kuliweka ndani ya moyo wangu ili niweze kusema na watoto wako ambao umewaita katika wito na katika utumishi wa namna mbalimbali. Asante katika kusanyiko hili kwa sababu unaenda kujidhihirisha sana katika nguvu sana na katika uweza. Tufundishe katika siku hizi mbili, leo na kesho. Bwana, jifunue kwetu kwa namna tofauti sana katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 31. Kutoka sura ni ile ya 31, mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Kutoka sura ya 31 ninasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Haleluya. Karibu wale ambao wanajiunga pamoja nami kupitia social pages zetu, lakini kupitia redio. Mungu akubariki sana wakati unafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka ule wa 31. Na katika siku hizi nne nitaelekeza nguvu sana katika kulijenga kanisa la Bwana. Mwambie jirani yako, kujenga kanisa la Bwana. Kwa hiyo siku hizi nne, yani mbili za leo na kesho, alafu Jumatano na Alhamisi, nitazielekeza zaidi kulijenga kanisa la Bwana. Na maandiko ambayo nitakuwa nayatumia ni yale ambayo yatakujenga zaidi na kukuonyesha njia ya mahali ambapo unapaswa kujua na kwenda. Lakini yote nitakayofundisha katika siku hizi nne yatakuwa yanajenga katika neno letu la mwaka 2025. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wao wanasubiri tu kuja kusikiliza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kutakuwa kuna package ambayo utakuwa umeikosa, kwa sababu sehemu ya ninachokizungumza katika siku hizi nne ni sehemu ya kile ambacho Mungu ametuagiza katika mwaka huu wa 2025. Tuko pamoja? Sasa tusome kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, basi Bwana akanena na Musa na kumwambia, akamwambia nini? Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezalel. Hebu sema Bezalel, mwana wa Huri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, tazama, nimemuita. Kwa hiyo huyu mtu hakuitwa na Musa, huyu mtu aliitwa na Mungu. Alafu anasema hivi katika mstari wa 3, angalia mstari wa 3, nami nimemjaza roho ya Mungu. Kama una Biblia na hiyo Biblia ni ya kwako, nataka upigie huo mstari, nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, na mambo ya kazi ya kila aina. Narudi hapa katika mstari wa 3 baadaye kidogo. Mstari wa 4 anasema maneno haya 4, ili abuni kazi ya ustadi kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Mstari wa 5.
Na kukata vito kwa kukatiwa mahali, ili achore miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Aha. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo ndugu yake Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia na yeye hekima katika mioyo, nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya yote niliyokuagiza. Mstari wa 7, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hekima na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukizia uvumba. 9, anasema maneno haya, na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanao ili kutumika katika ukuhani. Aha. 11, na mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, sawasawa na yote niliyokuagiza, ndivyo watakavyofanya. Nimeamua kusoma hii mistari yote 11 kwa sababu kile ninachokwenda kuzungumza katika siku hizi mbili, lakini baadaye katika siku nyingine mbili, hakiwahusu watumishi tu, kwa sababu nilisema nitazungumza na watumishi, nitazungumza na viongozi wa ibada, nitazungumza na watu wanaotenda kazi katika madhabahu, lakini nilisema pia nitazungumza na watu ambao wanafanya kazi mbalimbali za kujiajiri au kuajiriwa, watu wanaofanya biashara au wanafanya elimu, watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuja duniani ili waweze kuishi na wamekuja kuishi pamoja na kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapozungumza akina Bezalel, nitatoa maana yake hapo mbeleni kidogo, lakini nazungumzia jumla ya makundi haya yote ambayo tumezungumza. Na ukisoma katika mistari 11 unaona hawa wote na kazi walizozifanya. Unaona makundi haya yote, ikimaanisha ya kwamba hata hizo kazi ambazo unazifanya unahitaji upokee wito au usemeshwe na Mungu ili kuweza kufanya. Maana kuna watu wanadhani wanafanya biashara kwa sababu wanapenda kufanya biashara, na wengine wanadhani wanafanya kilimo kwa sababu wanapenda kufanya kilimo, bila kujua yumkini ndio kazi ambayo Mungu aliwatuma kufanya katika ulimwengu huu. Sasa maadamu kuna kitu ambacho Mungu amekuita kufanya katika ulimwengu huu, wewe ndiye unataka kuzungumza na wewe, wewe ndiye Bezaleli mwenyewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa kusanyiko la Bezaleli la gani? Kusanyiko la Bezaleli ni kusanyiko la watu ambao wametumwa kufanya kitu katika ulimwengu huu. Kuna kitu umetumwa kufanya. Kwa maneno mengine, kama hujui kitu ulichokuja kufanya, ni muhimu sana katika hizi siku mbili au siku hizi nne nitakazozungumza uweze kumwomba Mungu akusaidie sana kuanza kujua umekuja duniani kufanya kitu gani, kwa sababu if you don't know what you have been called to do, kama hutajua ulichoitwa kufanya katika ulimwengu huu, itakuwa ngumu sana kutembea katika haya ambayo nataka nitembee. Na mwaka huu nimeuita kuwa ni mwaka wa kazi, sio mwaka wa kazi yoyote.
Bwana asifiwe sana. Huu ni mwaka wa kazi ulioitwa kufanya. Mwaka huu tumeuita ni mwaka wa kutandawaa, kujaza, occupy, eh? Hautandawai na kujaa kila mahali kwa vile tunavyojisikia kujaa kutandawaa, unatandawaa na kujaa katika ulichoitwa kufanya. Geukia jirani yako muulize, umeitwa kufanya kitu gani? Sababu kama hutajua ulichoitwa kufanya, itakuwa ngumu sana kutandawaa, itakuwa ngumu sana kujaza, itakuwa ngumu sana kuoccupy. Kwa hiyo lazima uanze au tuanze kwa kujua ulichoitwa kufanya. Kama ni mhubiri kama mimi, Pastor Dickson, occupy ni kutandawaa, Unaona maana zaidi ya kwamba sasa mwaka huu ni mwaka wangu wa kuwa kila mahali. Haleluya. Kwa hiyo sitashtuka nikisikia kwamba nimepata safari ya kwenda Marekani, sitashtuka. Sitashtuka nikisikia kwamba nina safari ya kwenda Australia mwaka huu, sitashtuka kwa sababu Mungu anataka nitandawae, Mungu anataka ni occupy. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mfanya biashara kama mimi, sitashtuka nikisikia na kuona ya kwamba mwaka huu kuna biashara ambayo Mungu ananiita kuifanya, na hiyo biashara ninaanza kuona inaniletea matokeo. Na nashangaa nimefungua tawi Soweto, nafungua tawi Maswa, nafungua tawi Kizimkazi. Sitashangaa kwa sababu hiyo ndio maana ya kutandawaa, hiyo ndio maana ya occupy, hiyo ndio maana ya kujaza. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi siku mbili ni za muhimu sana kwa watu wanaotaka kutandawaa, kwa sababu hao wanaotandawaa kina Bezaleli, ziko kanuni ambazo wanahitaji kuzijua ili wanapotandawaa, wanapojaza, wanapo-occupy, wanakuwa wanatembea katika kusudi la kile Mungu amekusudia waweze kufanya. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kusanyiko hili la Bezaleli ni mahususi kwa ajili ya watendakazi wa madhabahu, kwa ajili ya wahudumu, kwa ajili ya watu waliopewa kusudi la kimungu katika ulimwengu huu, watu wanaotamani kujua kwa nini wamezaliwa na wako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana ukalielewa haya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia katika maandiko haya unaweza ukajiuliza kina Bezaleli ni akina nani? Katika maandiko tuliyosoma ninapata sifa kadhaa za hao wakina Bezaleli. Ya kwanza, sifa ya kina Bezaleli ambayo tunaipata katika maandiko haya ni skilled people, watu wenye ujuzi, skilled people. Una ujuzi gani Pastor Dennis wa kupiga keyboard? Una ujuzi gani Pastor Elizabeth wa kuimba? Una ujuzi gani Mseto wa kushika kamera na kufanya kazi za media? Una ujuzi gani wewe kilimo? Una ujuzi gani wewe ufugaji? Una ujuzi gani wewe ualimu? Una ujuzi gani wewe daktari? Una ujuzi gani wewe injinia? Bwana tazama. Kwa hiyo tunapozungumza na kina Bezaleli, we are talking about the skilled man, skilled people. Watu wenye ujuzi wa kitu fulani. Bwana asifiwe. Lakini namba mbili, tunapozungumza na kina Bezaleli, tunazungumzia able men, able men, able men, watu wenye uwezo. Hakuna mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu ambaye is not an able man, kwamba kuna jambo fulani hawezi kufanya. Ninajua kuna watu wengine wanakuambia kitu unachokifanya hakiwezi kikatoboa, hakiwezi kikatoboa kama hukuambiwa na Mungu, lakini kama ukiambiwa na Mungu kutoboa lazima kutoboa. Hakiwezi kukuinua kama hukuambiwa na Mungu, lakini kama ukiambiwa na Mungu kinaweza kikakuinua. Mtu anaweza akasema, oh, ni seremala hauwezi ukalitoa. Nikaenda Mungu. Huyu aliyeitwa kwa Bezaleli alikuwa ni seremala. Huyu aliyeitwa kwa Bezaleli namuona alikuwa mchonga vito vya thamani. Huyu aliyeitwa kwa Bezaleli alikuwa
Fundi cherehani. Mshaona mavazi, kazi zote zimetajwa hapa kwenye kazi za Bezalel. Kwa tunapozungumza na kina Bezalel tunazungumzia able men, able men, people ambao, watu ambao wanaweza wakafanya kitu fulani. Lakini maana ya tatu au akina Bezalel ni akina nani? Kundi la tatu la akina Bezalel ni professionals. Professionals, watu ambao wana taaluma fulani. Hapa tunamuona Bezalel akiwa anaambiwa yeye ni mchonga vito vya dhahabu, ni mchonga vito vya fedha, ni mchonga vito vya shaba. Unaweza ukaenda mbali sana, labda ni mama ntilie mpika maandazi. Ni able man, ni skill. Sio kila mtu anaweza akapika mandazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakula moja kati ya migahawa mikubwa sana ulimwenguni ambayo inatulisha chips na kuku na kwenye mtandao wao ulimwengu mzima kwa sababu ya chips na kuku. Sasa kutaja jina lako. Ulimwengu mzima huko kazi yao ni chips na kuku. Kama chips na kuku zinaweza zikatandawaa ulimwengu mzima, kwa nini iseme Istandawaa ulimwengu mzima. Haleluya. Ishmael is the new thing. Istandawaa inaweza. Inaweza. Lazima tujifunze hawa wenzetu wametawala vipi, wameoccupy vipi, wamemiliki vipi masoko ya ulimwengu, wameingiaje? Hizo ndizo kanuni ambazo nitakuwa nazifundisha katika siku hizi mbili, kanuni zitakazowezesha kuweza kutandawaa, kuoccupy. Bwana asifiwe. Kwenda kuzungumzia kina Bezalel, we are talking about education, lakini tunazungumzia kina Bezalel.
Moja kati ya kitu ambacho kinawatofautisha kina Bezalel na watu wengine ni ubora. Moja kati ya kitu kitakachokutofautisha wewe mpiga kamera Evans pamoja na wapiga kamera wengine ni ubora utakaoweka katika kazi zako. Bezalel hawafanyi jambo kwa sababu wanafanya. Kina Bezalel, they do with excellence. Tom, kina Bezalel wanaimba with excellence. Hawaimbi kwa sababu wanaimba tu. Gabriel, kina Bezalel hawahubiri kwa sababu wanahubiri tu, wanahubiri with excellence, ubora. Mfanyabiashara ulioko hapa, kama unataka kuingia katika kundi la kina Bezalel, ni wafanyabiashara ambao wanakifanya wanachokifanya kwa ubora, excellence. Kwa hiyo kina Bezalel utawakuta ni wale ambao wanafanya kwa ubora. Kwa hiyo unaweza mkawa wote mmeajiliwa, wengine ni kina Bezalel, wengine sio kina Bezalel. Wengine wapo kwa sababu wana njaa, kwa hiyo wanaona namna pekee ya kufanya ni kuajiriwa wapate hela ya kula. Kina Bezalel anafanya si kwa sababu ya kupata hela. Bezalel anafanya kwa sababu anataka kuacha alama katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika safari yake ya kufanya kuacha alama inamtengenezea hela. People are looking for people of excellence. Watu wanatafuta watu wenye ubora. Kinachotofautisha watu ulimwenguni ni ubora ulionao. Kwa hiyo ninaomba katika siku hizi mbili nitibue akili yako. Usiridhike na mahali ulipofika. Waza kwenda hatua ya mbali zaidi, hatua ya mbele zaidi. Nini tofauti ya mahubiri yako Pastor Dennis ya mwaka jana na tofauti yako ya mahubiri ya mwaka huu? What is the difference? Nini tofauti yako Tom ya uimbaji wa mwaka jana na ulivyojipanga kuimba mwaka huu? What is the difference? Kama hakuna tofauti, then umeingia katika kundi la mediocres. Kiswahili cha mediocres, watu wa katikati. Umehama kutoka katika kundi la kina Bezalel, unaingia katika kundi la watu wa katikati. Watu ambao hawataki kuwa moto wala hawataki kuwa baridi, wanataka kuwa vuguvugu. Na ulimwengu umejaa watu ambao ni vuguvugu. Unafanya kazi sana kama umetumwa na kijiji, unawasikia hao? Unasoma sana kama umesomea kijiji. Unasikia hao? Hao ni mediocres. Watu wa katikati. Unawekeza sana mchungaji katika injili, lini utaanza kuangalia mambo yako? Hao ni mediocres. Kina Bezalel wanajua walichotumwa kufanya na wanakifanya ili kuacha alama yenye ubora. Yaani watu wakiwa wanawakumbuka, wanawakumbuka kwa ubora waliouacha katika kazi. Na nitakuonyesha kimaandiko kina Bezalel jinsi walivyofanya kazi. Kwa sababu every generation, na unaweza ukaona Bezalel ndio mwanadamu wa kwanza. Narudia, kama unaandika andika hii na itakusaidia sana. Bezalel ndio alikuwa mwanadamu wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu. Narudia. Mara nyingi sana huwa tunasema hivi, katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa hawajazi watu, alikuwa anakuja na kuwakalia watu juu yao. Lakini tunamuona Bezalel miaka 1500 kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya watu, Matendo ya Mitume sura ya 2, Bezalel alijazwa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kina Bezaleli ni watu gani? Ni watu ambao wamejaa roho wa Mungu katika wanachokifanya. Oh, hujanielewa. Kina Bezaleli ni watu waliojaa roho wa Mungu katika wanachokifanya. Yaani kama ni polisi, umejaa roho wa Mungu wa upolisi. Niseme katika, kama ni mwalimu, umejaa roho wa Mungu wa ualimu. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi ya ualimu kwa roho na kufanya kazi ya ualimu kwa akili. Kuna tofauti kati ya kuimba kwa roho, mtanielewa tu, na kuimba kwa akili. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Pastor, nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni kufanya ulichotumwa na Mungu kama Mungu alivyokutuma. Kwa hiyo kazi inaweza ikawa sehemu ya kumwabudu Mungu. Hamjanielewa? Wito wako unaweza ukawa ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Biashara unayoifanya inaweza ikawa ni sehemu ya wewe kumwabudu Mungu. Na tofauti itakayokufanya utandawae na wengine wasitandawae, wabaki pale walipo. Tofauti itakayokufanya wewe uoccupy na wao wasioccupy ni kwa sababu wewe unafanya kazi kwa roho, wao wanafanya kazi kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anayefanya kazi kwa roho, hata akiitwa kwenye interview, hategemei hekima na akili ya darasani. Anamwambia Roho Mtakatifu, naingia katika interview hii, wewe ongoza kinywa changu katika kujibu maswali nitakayokutana nayo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema mtakaposimama katika baraza na katika masinagogi, msijiulize ulize mtasema nini, maana katika saa ile mtapewa jambo la kuzungumza. Kwa hiyo Roho anaweza akakwambia jambo la kuzungumza katikati ya interview yako. Kwani unaongozwa na Roho. Na Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kina Bezaleli ni nitazungumza hapo mbele, wanaongozwa na Roho. Mwaka huu unataka kuutawala, unataka kuoccupy, unataka kutandawaa, unataka kuwa kila mahali, lazima uchague kuongozwa na Roho, kwa sababu Biblia inatuambia hapa, Mungu akasema nimemchukua Bezaleli na nimemjaza Roho. Alikuwa ndio mwanadamu wa kwanza kujazwa Roho miaka 1500 kabla Roho Mtakatifu ajaja kwa kanisa la Matendo ya Mitume. Bezalel. These are people of excellence. Mwaka huu ni mwaka ambao ningetamani huduma zifanyike kwa ubora. Ningetamani watu wafanye kazi kwa ubora. Ofisini kwako wakiwa wanawaza watu wa kupunguza, wewe usiwe miongoni mwa watu wanaowaziwa kupunguzwa, kwa sababu kila wakati wakikuangalia wanaona how can we lose such a man? Twawezaje kupoteza mtu wa namna hii? Lakini ikiwa miongoni mwa watu wanaotaka kupunguza watu na wewe ndio uko mtu wa kwanza, lazima ujue wewe sio Bezalel. Mmepanga mama ntilie wawili, wewe unauza vitumbua na huyu anauza vitumbua, kila wakati wewe ndio unamaliza mwisho, mwenzako anamaliza wa kwanza. Lazima ujiulize kuna nini katika vitumbua vyako na kuna nini katika vitumbua vya mwenzako. Hata upishi unahitaji ujuzi, unahitaji skill. Hujawahi kuona mtu amepika chakula afu kikionja hivi una na hamu ya kula inaisha? Mama mchungaji ananijua na anaelewa ninachokizungumza. Mi kuna wakati naenda au unaniletea chakula, nikionja hivi na hamu ya chakula imeisha. Kwa sababu kuna kitu nakuwa nakitamani kukisikia kwenye chakula kile nasikisikia. Bwana asifiwe sana. Alafu utanisikia tunaomba glasi ya maji na kunywa maji ya kutosha na kula mboga mboga za majani kama ziko. Basi chakula nimeishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu nilitegemea nione ujuzi. Excellence. Na moja kati ambayo watakatifu wa Mungu tunakwama ni kwenye ubora, excellence. Hatuna ujuzi, hatuna ubora katika vitu tunafanya. Mungu atusaidie 2025 kama tunataka kutandawaa, kuoccupy, let us be people of excellence.
Kwa hiyo akina Bezalel ni akina nani? Ni watu people of excellence, watu wenye ubora. Akina Bezalel ni watu wa namna gani? People of order and standard. Order and standard. Watu wenye utaratibu na viwango. Order and standard. Utaratibu na viwango. Unapofanya kazi katika kampuni ulioajiliwa, unafanya kwa utaratibu na kwa kiwango, au unafanyaga tu kwa sababu unafanya? Bwana asifiwe. Mwaka jana nikapokea moja ya comment ya mtu mmoja alikuwa anafuatilia clip zetu na matangazo yetu ya sasa hivi tunayoyafanya kanisani. Akasema, hayo matangazo mnafanya siku hizi yana kiwango, na yuko nje ya nchi. Kwani ameoda order and standard. Unaletewa tangazo jingine, unaliangalia, unashindwa kuelewa ni gazeti, tangazo au andiko la kitu fulani. Order and standard. Wewe ni mtu mwenye order, ni mtu mwenye utaratibu na viwango. Kama huna utaratibu na viwango, sahau habari ya kuoccupy, sahau habari ya kutandawaa. Maana hata ofisini kwako wanapotafuta mtu wa kupandisha cheo, wanaangalia mtu mwenye order and standard, mtu mwenye utaratibu na mtu mwenye viwango. Ni secretary, una type, yani mahali pa kuandika capital letter, herufi kubwa, wewe umeandika herufi ndogo. Mahali pa kuweka nukta umepitiliza hivyo hivyo, hapana nukta, hapana. Yani mtu akisoma anasoma kama cherehani, hakuna hata mahali pa nukta. Alafu kesho na kesho kutwa unategemea hata kuongeza mshahara ofisini. Taka order, utaratibu na viwango. Ukipewa kuandika barua, barua ina makosa mwanzo mwisho. Alafu kesho unakaa unasema siongezi mshahara, ofisi hii wana upendeleo. Tunatafuta order and standard. Order and standard. Bwana asifiwe. Unakuja katika kanisa kama hivi, unapangiwa siku ya kuhudumu, unahudumu, unahudumu chini ya kiwango. Alafu kesho unategemea tukupange tena, hatukupangi. Alafu tusema kupanga, unasema hapa wana upendeleo, wanaangalia. Tunaangalia order and standard. Ni kweli tunaangalia na tunaangalia order and standard. Do you have order? Do you have standard? Mtu mwenye utaratibu na viwango, hata ukiingia nyumbani kwake, chumbani kwake, unagundua tu, hata kama ana chumba kimoja, utagundua kina utaratibu na kina viwango. Hata anavyovaa, havai shati la kijani, tai nyekundu, suruali ya bluu. Hizo ni dalili za kuonyesha umekosa order and standard. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako tunahitaji wakina Bezalel, ni watu wenye utaratibu na viwango. Na 2025 kama unataka kumiliki na kutandawaa, kuwa kila mahali, kuwa mtu mwenye utaratibu na mtu mwenye viwango. Tuko sawa? Lakini kina Bezalel ni watu wa namna gani? Ni watu ambao siku zote wanahakikisha ya kwamba wanatengeneza quality. They forge the spirit of quality and excellence in the work of the kingdom. Sasa wakija kwenye kazi ya ufalme, wanataka kuiona pia kazi ya ufalme ina kiwango. Na kumbukeni hapa nawasemesha, nawazungumzisha, nazungumza na kina Bezalel. Watu wengi sana ofisini kwetu ni kuzuri, nyumbani kwetu ni kuzuri, kwenye biashara zetu ni kuzuri, lakini yanapokuja mambo ya kiroho tunafanyaga basi bora liende. Kumbuka tunazungumzia the work of the kingdom, kazi ya ufalme. Kwa hiyo ofisi na nafasi yote uliopo ni kazi ya ufalme, na hata ninyi mnaofanya kazi hapa madhabahuni na mnapofanya kazi kanisani, lazima pia mjue ya kwamba mnatakiwa kufanya kwa ubora ambao Mungu alitarajia mpate kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Order and standard. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ilivyokuwa kwa Bezalel, Biblia inatuambia kwamba Mungu alimtenga kwa kazi yake na akamwekea Roho Mtakatifu ndani yake. Hivyo hivyo hata wewe katika kazi yako uliyoitiwa kufanya, Mungu anaweza akakutenga na kukuwekea Roho wake juu yake. Turudi pale Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza na kuendelea. Tuanzie pale. Tuanzie pale. Nipite sasa katika mstari mmoja baada ya mwingine uone jinsi ambavyo Bwana anatuambia. Hapa Mungu anamwambia Musa, akamwambia nini? Mstari wa pili. Akamwambia hivi, angalia nimemwita kwa jina lake Bezalel mwana wa Huri, mwana wa Huri. Angalia anachozungumza hapa, amemuita huyu mtu. Tulitegemea, kwa kuwa tumesikia amemuita, ningetegemea kusikia amemuita kuwa nabii, amemuita kuwa kuhani. Lakini hatuoni hivyo. Angalia, anasema nimemuita. Mstari wa tatu anasemaje? Anasema maneno haya, nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kwa hiyo Mungu alichomuitia ni kazi za kila aina. Kina Bezaleli ni watu wa kazi. They are skilled men, skilled people. Watu mliokuwa mnadhani uchungaji na zile huduma tano sio kazi, mmekosea. Sasa Mungu amekujaza hekima, amekujaza maarifa, amekujaza ujuzi katika mambo ya kazi ya kila. Kwa hiyo hata ninyi mnaofanya kazi za kuajiliwa, unahitaji hekima ya kimungu, unahitaji maarifa ya kimungu, unahitaji ujuzi wa kimungu. Kuna maarifa unayapata shuleni, lakini kuna maarifa unayapata unapokuwa uweponi mwa Mungu. Hamjanielewa? Kuna hekima utaipata shuleni, lakini kuna hekima utaipokea ukiwepo uweponi mwa Bwana, magotini. Mungu, ninakushukuru kwa nafasi na kazi ulionipatia. Mungu niongoze, ongoza hatua zangu. Mara nyingi sana nimetumia kanuni hii. Mara nyingi sana huwa ninapewa kazi ambazo mimi sijawahi kuzifanya, nyingi tu. Nikipata hiyo kazi sikataagi kazi, ila baada ya kuwa nimeipata ninaendaga magotini na kumwambia Mungu, nimepewa kazi hii, naomba hekima yako, ongoza hatua zangu, fungua macho yangu kuona vitu ambavyo wengine hawajawahi kuona. Mimi unaweza ukaniletea kazi ukadhani haina makosa, nikiangalia hivi nitakuonyesha kosa moja baada ya jingine. Si kwa sababu nina uwezo sana wa kuona, ila ni kwa sababu Roho wa Bwana anatenda kazi juu yangu. Bwana asifiwe sana. Muulize Pastor Dennis. Kuna viwango vya ubora, quality, ambavyo mimi huwa ninaviona. Namwambia hapo hicho kitu kimepungua kitu fulani. Ananiambia lakini pastor, mbona kimekaa vizuri? Namwambia hebu jaribu kufanya hii. Atafanya, atafanya, afu baadaye asema ah, hebu angalia hiyo baba. Namwambia ehe, ndio hiyo hiyo. Nilitaka si ndio hivyo Pastor Dennis? Eh? Yeye mwanzoni inawezekana aliona iko sawa, lakini mimi nikitazama kuna jicho linaniambia kuna kitu kimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakuombea ya kwamba Mungu akupe jicho la namna hiyo, jicho la kuona mambo ambayo wengine hawaone. Mungu akupe hekima ambayo wengine hawana, hekima ambayo hakuna mwanadamu anaweza akashindana nayo. Mungu akupe ujuzi ambao your colleague they don't have. Oh, hallelujah. Wale watenda kazi wenzako hawana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe ujuzi huo. Bwana asifiwe. Mnaweza mkawa wote mmesoma degree moja, lakini performance can differ because of the hand of God that is upon your life. Mnaweza mkawa mmesoma degree moja, lakini utendaji kazi ukatofautiana kwa sababu ya mkono wa Bwana uliokukalia juu yako. Na nimekuombea mwaka huu ukatembee katika mkono wa Bwana. Mungu akakupe solutions ambazo watu wengine hawana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe majawabu ambayo wengine hawajawahi kuyaona katika jina la Yesu Kristo. May the spirit of Bezalel ikakujaze katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, roho wa Bezalel akakukalie. Ukiimba, oh, waseme hatujawahi kuona mtu akiimba namna hii. Ukihudumu wakaseme hatujawahi kuona mtu akihudumu namna hii. Ukifanya biashara watu wakaseme hatujawahi kuona mtu anafanya biashara katika namna hii. Bezalel. May the Lord God help you to be distinguished in your line of work. Mungu akupe namna ya kutofautishwa katika eneo lako la kazi, katika jina la Yesu. Eneo lako la biashara, Katika jina la Yesu Kristo, eneo lako la masomo, katika jina la Yesu Kristo, eneo lako la ofisi ulioajiliwa, katika ofisi ulioajiliwa, may you be distinguished katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji distinction of God. Unahitaji kutofautishwa na Mungu. Mungu akutofautishe na watu wengine katika jina la Yesu. Hujawahi kuona bosi fulani anakuambia hivi, hii kazi sitaki aifanye mtu mwingine yeyote, nataka aifanye fulani. Ameona nini? Kama hujafika kwenye kiwango hicho katika ofisi yako, Mungu akusaidie uwe Bezalel. Bwana asifiwe sana. One of the greatest, moja kati ya tatizo kubwa sana la kina Bezalel ni kupewa kazi nyingi, kwa sababu mabosi wao huwa wanaangalia kwamba hakuna mtu mwingine wa kufanya, ni huyu tu fulani anaweza kufanya. Kwa hiyo unamkuta ana kazi nyingi, wengine hawana kazi. Mtu anasema hii kazi, hii ofisi na yenyewe bwana, wana mimi tu, kazi zote ni mimi. Ndio wameona spirit ya ubora. Namna pekee ya kuwa relieved from what you are doing, namna pekee ya kupunguziwa majukumu katika hicho unachokifanya, inua kina Bezaleli wengine pale kazini kwako ili na wao wakusaidie. Si umwamba kuwa bora peke yako eneo lako la kazi. Narudia, sio umwamba kuwa bora peke yako eneo lako la kazi. Watakoma siku nikiondoka hapa, sio umwamba. Ndio maana unaona Mungu anasema hapa, nami nimemjaza Roho wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji Roho wa Mungu katika biashara yako. Unahitaji Roho wa Mungu katika kazi yako. Unahitaji Roho wa Mungu katika masomo yako. Unahitaji Roho wa Mungu hata katika kilimo. Unahitaji Roho wa Mungu. Unahitaji Roho wa Mungu katika ufugaji. Acha kwenda kichwa kichwa. Mgeukie jirani kumwambia acha kwenda kichwa kichwa. Anza kumtafuta Bwana. Anasema nimemjaza roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Alafu anasemaje? Angalia. Angalia mstari wa 4. 4. Ili afanye nini? Hujanielewa. Ili afanye nini? Ukiona mfanyakazi yeyote ambaye sio creative, sio mbunifu, sio Bezalel. Kina Bezalel ni watu wabunifu. Ili abuni kazi za ujuzi, kazi za ustadi, na kuwa fundi wa nini? Wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Ili abuni. May the spirit of creativity come in your life in Jesus name. Mungu akuvike roho ya ubunifu. Akupe roho ya ubunifu. Anasema nimemjaza ili abuni. Kumbe hata kubuni unajazwa roho. Hamjanielewa. Unajazwa nini? Roho ili kubuni. Sio kila mtu anaweza akabuni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukitaka kuangalia watu wengi sana ukianzisha kitu uwaga wanakuja kukopi, kwa sababu wengi hawawezi kubuni. Na nimeiona sana huko Kilimanjaro. Watu wengi sana mabingwa wa kukopi vitu vya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie. Sisemi ni mbaya kubuni, kukopi, lakini unapokopi paste with creativity. Ongeza na weka ubunifu kengine katika kile ulichokiiga. Sio unakibeba hivyo hivyo, unakidondosha hivyo hivyo. Mtu akija kuangalia, sasa ni nini hapa? Yule au huyu? Umekopi vile vile. Mungu akusaidie, weka ubunifu. Anasema ili abuni. Abuni nini? Kazi za ustadi. 2025, kama tunataka kutandawaa, kama tunataka kuoccupy, kama tunataka kujaza kila mahali, lazima tuwe wabunifu. Unauza chai na mwenzako anauza chai, ni kwa nini watu waje kwako na wasiende kwa mwingine? Ya kwako umeongeza kailiki kidogo. Kesho akikaelewa kailiki akakaongeza na yeye unaongeza na tangawizi kidogo. Unakuwa mbunifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie, roho ya ubunifu ikukalie. Tuna tatizo katika ulimwengu huu na hasa makanisani. Makanisa mengi, wapendwa wengi sio wabunifu. Mpaka katika maisha ya kawaida, Mungu akupe roho ya ubunifu. Oh, haleluya. Hata katika ndoa yako Mungu akupe roho ya ubunifu. Bwana asifiwe. Mama, Mungu akupe hekima ya kumpikia mme wako. Leo unaweka wali, unaweka na njegere, sijui wali maua, sijui kesho unaweka kitu gani. Yaani kila siku mwanamume akija anategemea kukutana na surprise mezani. Hiyo ndio the spirit of creativity, roho ya ubunifu. Praise and worship team, fanyeni ubunifu. Tunataka tukiwa tunakuja ibadani, Mungu atusaidie tukute mmebuni na kutufanya tusiione ibada ya kawaida. Kwa nini watu wengi wanachoka na hizi ibada? Ni kwa sababu wanafika mahali wanaziona ibada za kawaida, mahubiri ya kawaida. Wanajuaga tu ataanza na maombi ya shukrani, atafanya toba, ataombea toba ya watoto, toba ya mama, toba ya nini, alafu atakemea mapepo, atakemea roho za ukoo. Yaani mtu atakikaa tu anajua sasa tumemaliza, tunaenda kwenye roho ya ukoo. Yaani anajua tu ibada imekosa nini? Ubunifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe jiwe. Jiwe ndio waga halibadiliki, ila a living thing, kitu kinachoishi. Tofauti kati ya kitu kinachoishi na jiwe, kitu kisichokuwa na uhai, ni kwamba kitu kinachoishi kila siku kinabuni njia mpya. Hivi ulishawahi kuwaza kwamba siku zote tungekuwa tunavaa tu suruali iliyo nyeusi, zote ni nyeusi, zilizo tuna linda moja hapa, mwaka wa kwanza mpaka miaka 20, suruali nyeusi iliyo na linda moja hapa, dunia ingekuwa mahali pa ajabu sana. Wewe ukitaka kujua, uliza miaka ile ambapo hatukuwa na materials nyingi katika nchi yetu, karibia watu wote walikuwa wanavaa kaniki, ndio utaelewa. Kinacholeta uzuri wa ulimwengu huu, it is the power of creativity that people are releasing in this world. Kinacholeta utofauti katika ulimwengu huu ni nguvu ya ubunifu ambayo watu wanaiachilia katika ulimwengu huu. Kitakachoifanya kampuni yako itandawae, iende mbali zaidi na watu wengine, lazima uanze kuwa mbunifu. Kitakachoifanya biashara yako ianze kumiliki mahali pa wapinzani wako ni ubunifu utakaokuwa nao. Kina Bezalel ni watu wabunifu. Mziki wenu lazima uwe wa tofauti. Bwana asifiwe. Usitutoe katika Mungu, lakini uwe na ubunifu. Bwana asifiwe. Watu wanatuambiaga, oh, MTBC kanisa la matukio tu. Leo wana hiki, kesho wana hiki, kesho kutwa wana hiki. The spirit of Bezalel is upon the church. Iko juu ya kanisa. Hatuna mambo ya kawaida na mazoea. Ibada zetu huwezi ukazikuta za kawaida, hazina mazoea. The spirit of the Lord is upon every person that is worshiping in this church. Roho wa Bwana yuko juu ya kila mmoja ambaye anaabudu katika kanisa hili. Kina Bezalel anasema hivi, amempa roho na ameachilia ubunifu juu yake. Angalia, anabuni nini? Anabuni vitu vya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Tunabuni vitu vilivyo bora. Ubunifu is all about to do with quality. Kitu bora, kitu cha thamani. Ina maana katika mwaka huu kama tunataka kutandawaa, tuanze kuongeza thamani katika vitu tunavyovifanya. Ongeza thamani. Kwa nini mtu aje kusali MTBC na asiende kusali katika kanisa jingine? Viongozi wa ibada lazima mjiulize. Kwa nini mimi mgeni nije leo alafu nirudi na Jumapili ijayo? Kitu gani mmekifanya ambacho kinanifanya nirudi Jumapili ijayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Kama ni biashara yako, kwa nini mteja arudi kesho? Mtu anakuja kwenye duka lako, hata salamu hauna. Anakwambia dada, naomba bidhaa fulani, wewe umeendelea kukazana. Anaambia dada, naomba bidhaa fulani, nimekusikia. Alafu unachukua unaweka juu ya meza, unaendelea kufanya kitu. Unataka kuwa mbunifu. Ili abuni vitu gani vya dhahabu, vitu gani vya fedha, vitu gani vya shaba. Kwa maneno mengine ni fundi wa dhahabu, ni fundi wa shaba, ni fundi wa fedha. Mtu anasema oh, ufundi hauna hela sana. Hawa ndio Mungu aliwapa roho. Shida yako ni kwa sababu huna roho. Ukiambiwa kutengeneza kiti kimekaa hivi, kimepinda, yaani mtu akikalia arudi kesho, wala amwambie hata rafiki yake kuja kutengeneza kiti kwako. Wakiambia kushona gauni, huku limeinuka, huku limepinda, hawezi akarudi kwako kama fundi kesho. Bwana asifiwe. Hujawahi kuona mtu anakushonea nguo alafu ukivaa ni kama vile umenunua kutoka dukani? Alafu watu wanakuuliza, mama mchungaji umenunua wapi? Sema hii nimeshonewa na Anet. Lazima tu watu watakuja pale, utatanda watu. Shida utandawai kwa sababu una ubora, huna ubunifu. Mtu mmoja siku moja nikamwambia anishonee nguo fulani hivi, aniwekee na kaua fulani hapa kwenye hiyo nguo. Nakwambia ile nguo aliponiletea siku hiyo hiyo niliigawa. Yaani siku hiyo hiyo nilifanya maamuzi ya kuigawa. Na mwingine nikampa kitu hicho hicho tena kwa picha. Alafu akaniletea perfect. Imekaa, imenyoka. Yaani kila wakati nikijiuliza nguo ya kuvaa, unaiwaza ile yenye kakitu ka kuvaa hapa. Nyingine, hiyo mwingine wewe unajiuliza, hivi alikuwa anashona au alikuwa anafanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mara nyingi sana nimeona wakati najenga nyumba yangu kule Msalanga, unafika mahali unakuta fundi amejenga, unamwambia bomoa hapa. Anambia kwa nini mzee? Namwambia hapana, hapajakaa vizuri. Anasema pamekaa vizuri. Hapa pamekaa vizuri. Namwambia hamna. Hapajakaa vizuri. Hapajakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Unakuta kapitisha, kapindisha nusu nchi, kapindisha. Nimepata shida sana. Bwana asifiwe sana. Na hii ni shida sana tunayo kwa watu wa skilled men, mafundi wengi sana below standard, vitu vya kulipua lipua tu. Alafu kesho kutwa unategemea kazi yako, bidhaa yako itandawae ulimwengu mzima. Watu wanaangalia standard, wanaangalia creativity. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mimi huwa naenda kunyoa na watoto wangu. Ikifika saa kwenda kunyoa, wale watu wananiambiaga, watoto wangu wananiambia twende baba tukanyoe. Mpaka Destiny ananiambia baba tukanyoe. Ukijiuliza unaenda kunyoa kwa sababu gani? Anajua akimaliza kunyolewa anapewa juice. Alafu mtu mwingine wewe hata kumkarimu huyo mgeni na vitu. Sasa sisemi wote tuna uwezo sawa na mitaji sawa, lakini ninachokizungumza ni kwamba Mungu akusaidie uweke ubunifu katika unachokifanya. Na unaweza ukaweka ubunifu. Unaweza ukafanya kwa ubunifu kile ambacho unakifanya, na Mungu akusaidie uwe mbunifu. Shida wengi sio wabunifu, hamwezi mkabuni. Omba, nasikiza, kubuni sio kutafuta kuingia kwenye mitandao na kuanza kutafuta kwenye mitandao. Watu wengi wakianza makampuni na biashara zao wanaingia kwenye mitandao, logo ana Google ya watu wengine, alafu anaanza naye kumodify atengeneze ya kwake. Akitaka siji kutengeneza kibrochure, anaingia kwenye mtandao, ana Google cha watu wengine, naye ana edit cha kwake. Sikiliza, uwezi ukacompete katika ulimwengu huu katika namna hiyo. Ili ushinde na kutandawaa, ni lazima ufike mahali unapiga magoti na kumwambia Bwana, ninaomba roho ya ubunifu inijie juu yangu. Mwaka 2011 wakati tumeanza kanisa, Mungu akatusukuma tukaanza kitu kinaitwa Campus Night. Campus Night. Tukaanza kufanya Campus Night.
Tukafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa pili, wa tatu, hapo wa nne, kila mmoja akaanza kujua, hey, campus night, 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 campus night. Nakumbuka 2013 14 nikaanza kuweka hizi taa kwenye campus night. Nilipigwa vita na wapendwa, wanasema ameleta dunia, ameleta night club kwenye usiku anatengeneza. Na hapo nilikuwa nimeweka tu kabana kamoja tu ka disco light tena kanaandika tu campus night. Hey, baada ya hapo kila mmoja hawana creativity. Kesho na kesho kutwa wanafanya campus night, kameka kataka moja kanapiga tu hivi, kanapiga hivi, Halafu nasikiza hivi vitu kama if you cannot do with excellence, join hand with those who can do with excellence. Kama huwezi kufanya kwa ubora, unganisha nguvu na wale wanaoweza kufanya kwa ubora. Vitu vya watakatifu wa Mungu vingi vinadharauliwa. Vitu vya watakatifu wa Mungu vingi havina hadhi, kwa sababu watu tunafanya vitu chini ya kiwango kisichokuwa na ubora. Tunasema ibada itaanza saa 3, inaanza saa 5. Na tunaona kawaida tu. Tunaongozwa na Roho. Ibada itaisha saa 8, inaisha saa 12 jioni. Tunasema tunaongozwa na Roho. Roho Mtakatifu ni roho wa utaratibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari unaofuata pale, anasemaje? Anasema maneno haya. Nazungumza na kina Bezalel na watibua mwaka huu, kama mnataka kutandawaa, mnataka kuoccupy, rudisheni ubora kwenye vitu mnavyovifanya. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Yaani kukata mapambo. Mapambo. Mtu mmoja ananibariki na ili ua kila Jumapili hapa, analiweka hapa. Sasa siku moja nikamuuliza huyu mtu, nikamuuliza, kwa nini usinunue tu la plastiki le artificial ukawa unaliweka tu hapa likakaa hapa? Akasema halina ubora ninaotaka. Sasa baadaye nikaona ni kama anatumia fedha nyingi, Kwa sababu zaidi ya shilingi 50,000 60,000 anaweka kila Jumapili. Mimi kama mchungaji nikiangalia nasema hiyo labda ingeenda kuhubiria watu, kumbe nikasahau kwamba hata hii yenyewe inahubiria watu, ndio ubora wenyewe. Hivi mnanielewa nyewe watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapamba vito vya thamani, mahali pa kuchora, mahali pa kutiwa. Wakati tunatengeneza haya mabodi hapa na kuanza kwa watu hawakuwa wanajua hata tunatengeneza kitu gani. Sasa watu wananiambia yatakaaje pale? Sasa yatafungwaje mahali pale? Unajaribu kuwaelezea, hawakuelewi. Unajaribu kuwaelezea, naambia sasa subirini ili msinichoshe, subirini nijaribu kuyaweka yakae. Lakini kutaka kuonyesha ya kwamba sio vitu vya ubora. Watu wengi sana hawafanyi kazi za ubora. Hii kazi sio ambavyo mimi nilikuwa nataka iwe. Ukiangalia hata printing iliyofanyika ni chini ya kiwango cha kazi ambayo mimi nilimpa mtu. Lakini mtu anakuletea ameprint, unamuuliza vipi? Sasa iko sawa sawa, sawa sawa kabisa. Unamwambia sicho nilichotaka. Below standard. Na hizi ndizo kazi nyingi ziko huku duniani. Watu wanafanya kazi chini. Ukiangalia hii naweza nikasema ni kama 1 ya 8 ya ubora niliokuwa nautaka mimi katika madhabahu. Ila ukiwapelekea printers, kila mtu anayefanya anachowaza tu ni kumaliza kazi alipo hela. Awazi kwamba kesho hii kazi ninayoiweka hapa watu wanaangalia, kesho na kesho kutwa kuna watu watatamani waprintiwe kazi pamoja naye. Awazi hicho. Hivi mnanielewa? Bwana asifiwe. Nikasema haya, ngoja nizibandike tu. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa mkikuta nimezibandua, mjue sio sawa sawa na ubora niliokuwa nautaka. Mtu mmoja hapo nyuma kuna lilogo nimetengeneza hapo. Le logo nikamwambia mtu nitengenezee 3D logo. Akanitengenezea hilo logo, alafu anakuja anataka kuniconvince, ananiambia hiyo ni 3D. Ilikuwa ugomvi mkubwa naye. Mpaka ananitisha, anasema nitakuandika kwenye mitandao ya kijamii. Nikamwambia andika hata leo. Hicho ulichonitengenezea sio nilichokitaka. Hivi mnanielewa nyewe watu? Ubora. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wanaofanya kazi na mimi, watu wa media hapa na watu wa sound wanajua hamna kitu ninachukia kama nikiona manyaya yanatembea hivi. Wanajua ninachukia kweli, lakini leo unafunga nao vizuri, kesho unakuta wameyatoa, wameyasambaza na wanaona kawaida tu. Unashangaa tu kwa hapa tunapiga drum likali likitambaa limefunuka na limekaa wazi pale tu, watu wako wanaimba, wanashangilia. They are not concerned kwa sababu hakuna ubora. Mnanielewa? Mimi leo nawasema ili mnielewe. Lazima nianzie nyumbani kwa Bwana ili ukafanye huko nyumbani ofisini kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuna safari ya kwenda kama tunataka kuoccupy. Tuna safari ya kufanya kama tunataka kushindana na wana wa ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Na hivi vitu wakati mwingine sio fedha. Hujai kuona mtu anaenda kununua nguo ya 300,000 na wewe unaenda kununua nguo ya shilingi 5,000 alafu unavaa unapendeza kuliko ile kununua ya 300,000. Ni jicho tu na namna ya kujiweka. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kanisa hapa, tunataka kununua viti, watu wakawa wanataka kuniletea viti, mwingine ananiletea cha blue, mwingine ananiletea cha kijani, mwingine ananiletea, nikamwambia sitaki, ukitaka kuniletea kiti niletee hela. Watu wakawa hawanielewi. Si huyu anataka viti, anataka hela, nataka hela. Kwa nini? Kwa sababu kuna ubora ambao ninautaka na aina ya kiti ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hivi vitu tumekaa navyo miaka 11, 10 na ngapi sasa? 13 sasa. Nafikiri wakati wake umeisha. Ila kuna mtu ukimwambia viti hivi wakati wake umeisha, sasa huyu mchungaji vipi? Wakati wake umeishaje hivi viti? Mbona tunakaa vizuri? Anajikisa, level na standard ya kanisa imehama. Ukijaribu kueleza watu hawakuelewi. Akikaa tu mbona kimekaa vizuri tu. Nakumbuka wakati tunaanza kanisa mpaka viti vilikuwa vinakatika, wananiitia fundi, wanavipiga libiti. Kiti kikivunjika kimevunjika. Mwambie jirani yako ubora. Ubora. Mimi nasema hapa kanisani ili uende nyumbani kwako, uende kwenye biashara yako, uende kwenye kazi yako, ili tutandawae, tumiliki, tushike nafasi ambazo wengine walikuwa wameshika na tuwaondoe watu kwenye nafasi walizokuwa nazo. Ni lazima tuchague kufanya kazi kwa ubunifu na kwa ubora. Saa imefika na saa ndio hii. Ninyi mnaofanya kazi na mimi mwanze kuwaza ubora. Ninyi mnaoabudu MTBC uanze kuwaza ubora. Bwana Yesu asifiwe. Najua ubora una gharama, lakini ndio kina Bezalel. Kuna watu mnafanya kazi kwenye ofisi hapa, huwezi ukaingia na suruali ya kawaida. Wamekuwekea mpaka kiwango cha aina ya suruali ya kuingia nayo, shati la kuingia nayo, mpaka tai unatakiwa kuvaa. Wamekupa kiwango cha tai unatakiwa kuvaa. Kwani wanatafuta nini? Standardization, ubora wa mahali. Wewe ukiingia zako unasema hawa watu bwana hawaendi na fashion. Shauri yako. Wakati mwingine ubora hauendagi na fashion. Ubora unaendaga na kitu ambacho ni the best kufanya. Bwana asifiwe sana. Wakati naanza kununua keyboard na vyombo vya muziki, watu wakaniambia, kwani tusinunue tu PSR na sisemi ni mbaya, hata sisi tulizitumia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikamwambia mimi kuna keyboard naitaka, shilingi ngapi hiyo? Milioni 15. PSR milioni 4. Mchungaji anataka vitu vya gharama, anataka vitu vya anasa. Sio anasa, ni ubora ulioko ndani yangu. Ni kama leo watu nikiwaambia tunanunua Toyota Land Cruiser. Wasiangenunua tu hata ka Spacio au Prado TX. Prado TX ninayo.
Ila kuna mahali huduma ina ascend, inaenda, inafika ambapo lazima ianze kuonyesha alama yake. Bwana asifiwe sana. Hapo panabadilisha vitu vyote tulivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Hapa kesho na kesho kutwa mtaanza kupokea viongozi wakubwa wa serikali wanakuja kuabudu mahali hapa. Hawezi wakakalia kitu cha plastiki. Kwa hiyo the earlier the better, mkaanza kubadilisha viti vya mbele, wakija wakae, vinginevyo hawatakuja. Wakiwaza wanaanza tukakae kwenye kiti cha plastiki. Mchungaji akija ndio unaanza kumfikiria yule mgeni tumlete kwenye kiti cha wachungaji. Sikiliza, viti vya wachungaji ni viti vya wachungaji. Hiki kiti kina heshima yake. Ukienda kwenye huduma nyingine, hiki kiti nikiinuka hapa na chenyewe kinainuliwa kinapelekwa ofisini kwangu. Nikirudi ndio kinakuja. Sijui kama unajua thamani ya hiki kiti. Na kuna mtu mwingine tu akili zimekuruka huko, unatoka huko unakuja tu naenda kukaa kwenye kiti cha mchungaji. Katikati ya wiki wewe ushindwe ulegee. Bwana asifiwe sana. Hicho kiti kinaweza kikakufanya kivibaya sana. Mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana, sitaki kumtaja jina lake. Siku moja alichukua vijana wake wawili, wakaenda watatu, akaenda kuomba nao mlimani. Wakiwa wanaomba mlimani, nguvu ya Mungu ilishuka sana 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 sana. Kijana mmoja from nowhere akiwa amepiga magoti kule, akajisikia sasa ainuke wakati ya ule uwepo wa Mungu ulioshuka, aende akambandikie mikono yule mtumishi wa Bwana. Kitendo anataka tu kumgusa hivi, alipigwa na kitu kizito, alikufa pale pale. Waliendelea na maombi, wakamaliza, wakaenda kuzika. Kuna levels you don't touch. Baba yangu Pastor Carlos siku moja katika ibada, akiwa katikati ya ibada, akiwa anahubiri tu hivi amesimama madhabahuni, akamuona mtu kwenye kundi kule amekaa, alafu akajisikia tu amuite mbele. Sasa wakati anamuita mbele, yeye mwenyewe hata hajui kwa nini amemuita mbele. Unajua wakati mwingine kama watumishi wa Mungu unaambiwa vitu na Mungu ambavyo hata wewe mwenyewe hujui. Kwa hiyo alipokuwa amemuita mbele, amefika hapa mbele, sasa hana hata neno la kumwambia, hajui hata amwambie nini. Akamwambia kaa kwenye kiti changu. Yule mtu akaenda akakaa kwenye kiti cha pastor. Alipokaa kama baada ya dakika 2 dakika 3, yule mtu akaanza kupiga kelele, vimenitoka, vimeniachia, vimenitoka, Pastor si ndio anasimama, akasimamisha ibada, akamuuliza, hebu njoo, vimekutoka nini? Akasema hamjaviona, vimedondoka hapa, vimeniachia hapa. Yule ndugu alikuwa na kansa ya ngozi, na kitendo chake cha kukaa kwenye kiti cha baba yangu alipona kansa yake. Alikuwa ameotaota mavitu katika ngozi mwili mzima, sehemu ambayo ilikuwa haionekani tu hayo mavitu ni mikono hapa na usoni. Kwa hiyo alikuwa na usoni, kwa hiyo alikuwa anavaa nguo, shati inafunga mpaka huko kila mahali. Vile vitu vilidondoka pale pale, vilimwachia pale pale akiwa amekaa katika kile kiti. Kwa hiyo lazima mjifunze kuelewa ya kwamba kuna level of excellence ambayo lazima muiweke. Unajua wale waliokwenda kwenye prophetic ministry au huduma za kinabii wananielewa sana. Vitu vingine Mungu anasubiri tu muweke order, muweke utaratibu, aanze kuwatengenezea utaratibu mwingine wa kutembea katika kusanyiko. Chochote usichokithamini kinapoteza hata thamani kidogo kilicho nacho. Chochote unachokithamini kinaongezewa thamani iliyokuwepo nacho. Angalia mstari unaofuata wa 6 nadhani. Tuko pale 6 sijui 7. Anasemaje pale? Angalia. Anasema kitu gani? Anasema tena, tazama, nimemchagua awe pamoja naye Oholiabu. Kwa hiyo even your assistant, wasaidizi wako, Mungu ndio huwa anawachagua. Nimemchagua Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Sikiliza, aliyeagizwa ni Musa. Wakati anaagizwa hawakuwepo, lakini Mungu ile roho ya hekima, ujuzi na maarifa aliyoiachilia, walikuja tu. Musa walipoteuliwa hivi na Mungu, walikuja wakaanza kujenga bila hata kumsikia Musa akizungumza alichokiona kule. Wakijenga, anasema Musa, hey, niliona hivyo hivyo, ilikuwa hivyo hivyo. Roho ya nini? Ya hekima. Roho ya nini? Ya ujuzi. Roho ya nini? Ya maarifa. Ukiwa umeajiriwa mahali, Na ukaona utoi solution, utoi majawabu mahali ulipoajiliwa, acha hiyo kazi. Watu wanakuajiri kutoa majawabu. Ukiwa unafanya huduma na ukaona huduma yako haifanyi majibu, haitoi majibu kwa watu unaowahudumia, acha hiyo huduma. Maneno magumu sana kwa kina Bezaleli haya. Utanyang'ang'ana bure tu. Unafanya kitu unajichosha bure kwa kitu kisichokuwa na matokeo. Tumia ujuzi kuona matokeo. Angalia mstari wa 7, anasema hivi. Angalia 7. Anasema, yaani hema ya kukutania ndio walipewa kazi kutengeneza, watengeneze sanduku la ushuhuda, lile sanduku la agano, na kiti cha rehema kilichokuwa juu ya sanduku la agano, na vyombo vyote vya hema ya kukutania. Mstari wa 8, angalia pale 8. Anasema na madhabahu ya sadaka na meza na vyombo na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote, na madhabahu ya kufukizia uvumba. 9, na madhabahu ya sadaka za kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. 10, anasemaje? 10, na mavazi. Kwa hiyo hawa wakina Bezalel na Oholiabu waliweza kuchonga vyuma, waliweza kuchonga dhahabu, walikuwa mafundi seremala. Hujanielewa. Walikuwa mafundi wa kushona nguo. Hawa hawa. Pasta, inawezekanaje? Watu mara nyingi sana huwa wananiuliza, wananiambia mchungaji, yani wakija kufanya kitu wanaona karibia vitu vingi tunavyofanya pamoja nao, angalau ninakuwa na ABC, najua 1 2 katika kitu ninachokifanya. Wanajiuliza, mchungaji, umevijuaje? Unahitaji roho ya hekima tu. Kuna wanaume wako hapa hata ukimwambia badilisha barubu hajui barubu inabadilishwaje. Kwa hiyo kubadilisha barubu si kwa sababu ni mwanamume, ila ni kwa sababu roho ya ujuzi iko juu yako. Kupika chakula si kwa sababu wewe ni mwanamke, ila ni kwa sababu roho ya ujuzi iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na katika siku hizi 4 tunatamani mama mchungaji tuwaombee watu, tuwawekee mikono watu. Mambo ya kufanya vitu bora limefanyika vishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa kina Bezalel? Kina Bezaleli mnanielewa? Kina Bezaleli mnanielewa? Na wauliza kina Bezaleli mnanielewa? Wakati Mungu anatuita katika huduma mwaka 2011, Mungu aliachilia upako wa ubora katika kanisa hili. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2011, 23 mwezi wa pili mwaka 2011, Mungu alitupatia neno hili. Hebu liangalie neno alilotupatia MTBC, alafu uliangalie na kile kinachotokea MTBC. Kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 9. Hili ni neno Mungu alitupatia kwa ajili ya excellence. Kwa hiyo ukiona tunafanya vitu vya ubora, si kwa sababu tunaiga watu fulani au tunanakili, hapana. Ni kwa sababu Mungu alitusemesha. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 9. First King chapter number 10 verse number 4 up to 9. Uko pale? Hallelujah. Anasemaje? Sasa nataka uone kitu nilichokuwa nakizungumza. Angalia, huyu anayekuja hapa anaitwa Malkia wa Sheba. Hebu sema Malkia. Sema ukiamini pamoja na Malkia. Wangapi wanajua Malkia? Malkia ni mtu anayetoka katika nyumba ya kifalme, si ndio eh? Ina maana anatoka kwenye ufalme fulani ambao kwao wana ufalme, wana vitu vya namna fulani. Huyo Malkia wa Sheba akamtembelea nani? Mfalme Suleimani. Kumbuka ni mfalme Malkia. Yaani angekuwa mwanamume angeitwa mfalme. Kwa kuwa ni mwanamke anaitwa Malkia.
Anaenda kwa Suleimani. Alipofika kwa Suleimani anasema hivi, naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleimani na nyumba aliyokuwa ameijenga Suleimani. Angalia mstari wa 5. Na chakula unaona cha mezani kwake, yani meza imepangwa, unashiba hata kabla hujala. Na chakula cha mezani pake, watumishi wake walivyokaa na kusimama kwao, wangoje wake, yani wale wasaidizi wake, na mavazi yao, yani wamevaa kwa usmart. Kumbe hata kuvaa ni roho ya kina Bezalel. Kuvaa kwa mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja ya kupandia, yani ngazi, gorofa. Unajua nyumba ya Sulemani ilikuwa gorofa, anapanda vile kupandia mpaka nyumba ya Bwana. Roho ya malkia ilizimia. Sio kitu kidogo. Yaani huyu ni mfalme mmoja anaenda kwa mfalme mwingine, anaona the standard, the excellence, anaona ubora, anaona viwango, anaona ujuzi uliotendeka, ngazi zilivyopangwa, meza ilivyopangwa, chakula kilivyoandaliwa. Huyu mwanamke akazimia, na hii ndio ilimfanya akawa sababu ya kusema naolewa. Malkia wa Sheba hakurudi nyumbani kwao, aliolewa. Kitu gani kinakufanya mpaka leo unashindwa kuolewa? Ubora, ujuzi, nywele za kwako kama za bibi, gauni kama la mama mwenye watoto wawili. Mama anasema unatembea vibaya, unaongea vibaya, umepaka zile lipstick, nose stick, eye stick kama shetani fulani hivi, kiasi kwamba hata kijana akikuangalia anasema huyu akija nyumbani si atanitesa. Bwana asifiwe. Unajua mimi nimelea watoto wa kike, na kuna wakati nilikuwa simuelewi mke wangu. Watoto wanavaa, anamwambia nenda kavue hiyo nguo. Namuuliza mbona amependeza? Anasema hiyo inamfanya akue zaidi ya umri wake. Najiuliza akue. Sasa baadaye ndio nikaanza kuelewa kumbe kuna makeup fulani unaweza ukaifanya ukajipaka ikakufanya uwe zaidi ya umri wako, au uwe mdogo zaidi ya umri wako. Kuna nguo unaweza ukazivaa zikakufanya uwe chini ya umri wako au zaidi ya umri wako. Huyu mama akazimia. Anazimia nini? Kuona tu watu walivyovaa. Dada, wafanye mwaka huu 2025, wakaka wakikuona wazimie, roho ziwatoke, waseme aki lazima huyu dada mi lazima nioe. Hivi mnanielewa? Bwana asifiwe. Kaka, fanya, yani ukiingia 2025 hii, fanya kila liwezekanalo. Ukiingia kanisani, wadada wanasema yule ndio husband material. Jiweze mwenyewe kwanza kabla hujamweza mtoto wa watu. Ubora. Mama huyu roho ikazimia. Anaona nini? Anaona ubora. Anaona nini? Anaona standard. Na hapa ukiangalia kwa haraka haraka naanza kuona vitu. Anasema hivi, angalia chakula mezani kwake. Ina maana kuna wale watu wa hotel management walipanga chakula vizuri. Anasema hivi, na watumishi wake jinsi walivyokaa. Kuna wale watu wa protocol wamearrange protocol yake. Alafu anasema jinsi ya kusimama kwao, magadi protocol wameweka pale. Anasema na mavazi yao, wale matela wao, wafundi washonaji ndio wanaozungumziwa hapa, walishona vizuri.
Wanyweshaji, daraja ya kupandia, wajenzi, roho ikazimia. Kanisa la MTBC, nisikilize, mwaka huu tuna target ya kuhakikisha ya kwamba ili kanisa tunalidouble, na inawezekana kulidouble kama tukiamua tuna double. Ila kitakachofanya tufike hapo ni standard. Standard ya watu wa kila idara. Nione watu wa hospitality, watu wa mapokezi na ukarimu ambao wanakarimu wageni. Mtu anasema nilivyopokelewa, nikakarimiwa, lile kanisa siondoki. Ila ninyi mnaongeaga wenyewe kwa wenyewe tu, mnasalimianaga wenyewe kwa wenyewe, wageni shauri yao wafe wenyewe. Bwana asifiwe. Mpiga keyboard ukishika hapo, ukipiga hata ukiachiwa mwenyewe, roho ashuke. Na nitakuonyesha hapo mbele tunafikaje mahali hapo. Hayaji kwa mazoezi pekee, japokuwa ni mazoezi ni mazuri, yanakuja kuna vitu vingine ambavyo tutatakiwa kuviongeza. Tumesema hivi, walikuwa wamejazwa roho, wamejaza hekima. Kwa hiyo unaongozwa na roho. Huwezi ukaongozwa na roho usiokuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo wakati wa mazoezi yako unapiga piano, unamwambia Roho Mtakatifu, nina ibada Jumapili inayokuja. Oh, Roho Mtakatifu, wezesha vidole vyangu vitembee kwa namna ambayo sikuwahi kutembea. Nipige nyimbo za Roho, nipige nyimbo za malaika. Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, njoo mpige pamoja nami. Oh my Lord, my God, tembea Roho Mtakatifu. Unashangaa na umepiga kodi mpaka wewe mwenyewe unaishangaa. Kwa nini? Malaika wameshuka, wameshika kinanda pamoja nawe. Malaika wameshuka, wanaimba pamoja nawe. Hawa ndio akina Bezalel. Umepewa kuandika report. Unasema Roho Mtakatifu, hii naandika, lakini shuka, nipe hekima na maneno ambayo nikiandika no one can question nilichokiandika. Shida umefanya kwa akili zako, umejaribu mwenyewe, na ndio maana unakwama mahali. 2025 tunapozungumza kuoccupy, kutandawaa kila mahali, tunataka watu waliojaa roho kama Bezalel, watu wanaoongozwa na roho. Roho wa Bwana anasema ndani yao, nguvu ya Mungu inatembea ndani yao. Tunataka watu wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia pale, yule mwanamke akazimia. Hili ndio neno ambalo tulipewa MTBC sasa. Kwa hiyo Mungu akaniambia, nataka ifike mahali unitengenezee mahali pa kuabudia ambapo mtu akiingia aseme wow. Asemeje? Wow. Yaani mtu akuongoza maombi, akiongoza maombi akiisha, mliokuja mseme wow. What such prayer. Maombi ya aina gani? Praise and worship team ikiimba, ikimaliza watu waseme wow. Natamani ingeendelea. Mhubiri akisimama akahubiri, akamaliza, tusikie wow. Ndio Mungu aliniambia tufanye MTBC 2011. Watu wakiingia wazimie mioyo, wayeyuke, waseme mahali hapa ni pazuri, sitaki kuondoka. Mahali hapa uwepo wa Mungu ni mkubwa, natamani nirudi tena. Bwana asifiwe. Na tulianza nikiitwa banda la mbuzi mahali hapa. Nikasema hawajui tu ninachokiona mbele yangu ni kikubwa sana. Nasikiliza, hivi mnafikia mmeshaikuona kanisa nyie? Hamjawahi kuona kanisa. Subiri tu siku ukisikia nasema naanza kujenga, ndio utaelewa. Nilifanya majaribio kwenye nyumba yangu. Sitaki kufanya majaribio kwenye nyumba ya Bwana. Hivi mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wanajiuliza kwa nini alianza kujenga nyumba yake asijenge nyumba ya Bwana kwanza? Nilitafuta mahali pa kufanya majaribio ili nikija kufanya ya Bwana isiwe na makosa. Bwana Asifiwe. Wakati wanajenga hema ya kukutania, hekalu la Suleimani, walikuwa hawagongi hata mawe, wanachongea jiwe mbali, wanalibeba, wakija wanaliweka, wanachonga jingine wanakuja wanaliweka, wanachonga jingine wanakuja wanaliweka. Sikiza, Suleimani nyumba yake hii anayozungumzwa hapa aliijenga kwa miaka 13. Mtu tajiri, mfalme, anajenga nyumba kwa miaka 13. Mtu aliye na kila kitu. Unaweza ukaimagine mwanamke wa Sheba anasema wow, anazimia, anasema unioe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia anachokizungumza pale, mstari unaofuata. Hiki ndicho Mungu atuambia MTBC. Akanitazamisha mahali ambapo roho ya ubora itakuwa inatembea. Akaniambia hivi, akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia. Mungu akaniambia nataka watu wakiwa wanakuja MTBC wakifika waseme hizi ndizo kweli habari tulizozisikia tukiwa Dar es Salaam, tukiwa Nairobi, tukiwa Marekani. Tulisikia hivi hivi ya kwamba pako hivi hivi. Hizi ndizo kweli habari zile tulizozisikia katika nchi yangu, za mambo yako na za hekima yako. Yaani mtu akisafiri akija, alichokisikia kwa habari yetu ndio anakikuta. Hicho ndicho Mungu aliniambia tarehe 23 Februari mwaka 2011, siku tatu baada ya kuwa tumeanza huduma hii. Siku tatu baada ya kuwa tumeanza huduma hii. Angalia mstari unaofuatia wa 7. Yule mwanamke akasema, nilizisikia hizo habari, lakini sikuzisadiki habari hizo, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Yaani watu sio tu waone walichokisikia, lakini wakija hapa wa experience ambacho hawakukisikia. Na hicho ndicho ambacho mmekishuhudia. Watu wakija hapa kwa watumishi wa mbalimbali wanasema mahali hapa ni pazuri kama nini, ambacho hawakuwahi kukisikia, wanakuja kukiexperience wakija. Na siridhiki, na ndio maana nimeanza na ninyi kina Bezaleli mwaka huu. Bezaleli wa kina kanisa, kina Mambo, kina Pastor Sesi, kina Pastor Gradi, kina Tom. Nataka muinue standard mwaka huu. Watu wa media, nataka muinue standard mwaka huu. One of the greatest failure is success. Kushindwa kukubwa ni kulewa mafanikio. Tusiridhike. Hatujafika mahali Mungu anataka tufike. Hatujafika. Hii haifiki hata 1 ya 8 au ya 10 ya vyombo tutakavyokuwa navyo kwenye kanisa tunaloenda kulijenga. Kama mlikuwa mnadhani ajenda ya kujenga kanisa nimeiacha, sijaiacha. Nakusanya kiwango cha imani ili tukianza hatusimame. Kanisa liko pale pale, watu 7,000 waliokaa. Bwana asifiwe. Mama mchungaji, lazima niwape watu mazoezi ili wanielewe. Maana sasa nikizungumza kujenga kanisa la watu 7,000 kwa imani walionayo hawawezi wakalijenga. Kwa sababu kama mnaweza mkatindika imani kwa Land Cruiser Prado, Land Cruiser VX ya milioni 120, mnatindika imani. Kanisa la watu 7,000 si ndio mtazimia kabisa? Hivi nyewe watu mnanielewa? Mwambie jirani yako usitindike imani. Mungu anasema, yule mama akasema, nimeona sio nusu lakini nimeona na kuzidi ya nilichokisikia. Angalia mstari wa 8 anasema hivi. 8 anasema hivi. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele zako siku zote wakisikia hekima yako. Mungu akaniambia ifike mahali watoto wa MTBC wakiwa hapa, heri kuliko watu wasiokuwepo mahali hapa. Na 9 akaniambia mahali ya maneno haya. Akaniambia hivi, na ahimidiwe Bwana Mungu wako Aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israel, kwa kuwa Bwana amewapenda Israel milele. Kwa hiyo amekufanya wewe kuwa mfalme, ufanye hukumu, ufanye na haki. Ili mfanye hukumu na mfanye haki. Na ndio maana you will never find me competing with any man. Sishindani na mtu mwenyewe yoyote, nashindana na mimi mwenyewe, kwa sababu ubora uko ndani yangu. Kwa hiyo nashindana na ubora nao uona ndani yangu. Hivi mama mchungaji, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyefanikiwa alitembea katika roho hii ya ubora. Hakuna mtu yeyote katika Biblia aliyefanikiwa ambaye alitembea nje ya roho hii ya ubora. Ngoja nikuonyeshe, angalia kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia hapa Isaya 11 1 na 2. Huyu ni mmoja kati ya watu wakuu sana waliofanikiwa duniani. Nani huyu? Yesu Kristo. Angalia anasemaje? Anasema hivi: basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Alafu anasemaje? Angalia, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Nani huyu? Yesu. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Hizi ni roho saba ambazo kina Bezaleli wanazihitaji. Kama wewe ni Bezaleli, unahitaji kutembea katika roho hizi saba. Kama unataka kumiliki, kuoccupy, kutandawaa, kumiliki katika ofisi yako, unahitaji roho hizi saba zikukalie juu yako. Roho wa Bwana, unahitaji Roho Mtakatifu. Ndio anasema nani? Roho wa nani? Wa Bwana. Mbili, roho ya hekima. Tatu, roho ya ufahamu. Nne, roho ya shauri, the spirit of counseling. Tano, roho ya uweza. Sita, roho ya maarifa. Saba, roho ya kumcha Bwana. Hakuna Bezalel yeyote asiyemcha Bwana. There is no occupying, kama hakuna kumiliki, kutandawaa, kuingia kila mahali kama wewe sio mchaji wa Bwana. Kama ulikuwa unadhani 2025 utaenda kama ulivyokuwa unaenda miaka ya nyuma na bado utatoboa, nakwambia hutoboi. Sahau habari ya kuoccupy, habari ya kutandawaa na kuingia kila sehemu kama sio mchaji wa Bwana. Lazima ujifunze kutumia maarifa. Lazima ujifunze kutumia uweza. Kwa nini nahitaji uweza? Sio vitu vyote vitakukubalia kiwepesi. Kuna mahali unahitaji kutumia nguvu. Kuna mahali unahitaji counseling, sio ya wanadamu. Roho akucancel. Mimi nakaaga ofisini mwenyewe naanza kujisema, unajikuta nitakuja kufundisha wakati fulani Pastor Dennis, nitafundisha meditation. Meditation. Mwambie jina yako meditation. Kutafakari. Kutafakari maana yake moja, kurejelea kitu ambacho kiko ndani yako. Si ndio? Unakijua, unarejelea. Namba mbili, kutafakari. Kutafakari ni kujisemesha mwenyewe. Yaani Dickson anajisemesha kwa Dickson wa ndani. Kwa hiyo Dickson wa ndani anamsemesha Dickson wa nje kwamba sisi ni watu wakuu. Wa nje anakuambia wewe, tunavyovaa hivi sisi wakuu wakuu. Wa ndani anamwambia ndio, sisi ni watu wakuu. Wa ndani anasema tuna hela. Wa nje anasema mifuko haina hela. Wa ndani anasema tunazo, wewe tu hujaamua kuona. Sijui nyie, mimi lakini napata hiyo shida. Wakati mwingine natembea naongea mwenyewe. Ukimkuta mtu anaongea mwenyewe, kuna mambo mawili au matatu au manne. Kwanza, au kachanganyikiwa. Mbili, labda ni kichaa. Tatu, anatafakari. Anza kujisemesha.
Kwa hiyo roho ya shauri inakuja pale unapokuwa unajisemesha. Dickson wa ndani anamshauri Dickson wa nje. Bwana asifiwe sana. Yaani nakwambia ukiweza kutembea katika hiyo level, uwezi ukachanganyikiwa. Mama mchungaji ananiulizaga mke wangu, hivi wewe unawezaje? Dickson wa ndani anashaurianaga na Dickson wa nje. Tunafanyaga kikao sisi wawili, ndani na nje. Na wa nje ana vurugu. Wa nje ana vurugu, ana fujo sana. Yaani wa nje yeye kazi yake ni kutaka kujionyesha, wa nje kazi yake siku zote ni kutaka kujimwambafai, wa nje kazi yake yeye ni kutaka yani hivyo hivyo kukatakata tamaa, kulialia, kuogopa ogopa, huyo wa nje. Kuonewa huruma, na huyo wa nje. Wa ndani yuko ngangari. Wakati wa nje kazimia anamwambia wewe acha ujinga, inuka, twende. Wa nje anasema siendi ibadani leo, wa ndani anasema natembea, nakutembeza. Yaani ukikaa hapa mimi nahama, nitakuwa ibadani. Ukaa hapa lakini mimi kule ibadani, nitakuwa kule kanisani MTBC wanaimba na mimi naimba pamoja na wewe. Sasa uchague uimbie hapa nyumbani au tukaimbie kanisani. Hujawahi kuona umeacha kuja ibadani umebaki nyumbani lakini mawazo yako yote yako kanisani. Unasema sijui saizi, sijui ndio Tom anaimba saizi, wanacheza, alafu ndio kwa bahati mbaya tu vile umefungulia Fountain Radio, unasikia vile wanavyoshangilia, sema ningekuwepo, afu na wewe unaanza anza kidogo kuruka nyumbani. Sikiza, unamwambia wa nje koma, koma. Nilikwambia twende ukagoma, koma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji roho wa shauri. Hakuna mtu alifanikiwa ambaye hakuwa anatembea katika spirit of Bezalel. Yesu mwenyewe alitembea katika spirit of Bezalel. Ndio huyu anayetajwa hapa katika Isaya sura ya 11 ni Yesu. Isaya sura ya 61 pia mstari wa kwanza anasema maneno haya. Angalia, anazungumza the same thing. Isaya 61. Ili Yesu atende alichotenda, alitembea in the spirit of Bezalel. Na nitazungumza labda kesho. Tunapozungumzia the spirit of Bezalel, roho ya Bezalel, tunazungumzia roho wa Bwana. Anasema hivi, roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yesu anatuonyesha hapa his operation, utendaji kazi wake ulitegemea roho aliyemjaza. Angalia mtu kama Samsoni, anasema na roho wa Bwana alikuwa akimjia. Alipokuwa anamjia kwa Samsoni ilionekana nini? Roho wa uweza ndio alionekana. Alienda akang'oa geti. Alienda akapiga Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliyewahi fanikiwa ambaye hakutembea katika hii spirit ambayo ninaizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 alafu na mstari wa 8. 4, 5 na 8. Anasema hata alipokuwa amekutana nao kina nani? Wanafunzi wake, akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Alikuwa anazungumza watapokea the spirit of Bezalel. Mnajua Mungu anasema nimemchagua Bezalel ambaye nimemjaza roho, si ndio? Kwa hiyo huyo huyo roho aliyefanya kazi kwa Bezalel, huyo huyo ndiye roho Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka mtakapompokea huyo roho. Mstari wa 8 anasemaje pale? Lakini mtapokea nani? Nguvu. Huyu roho akija anakujaga na nguvu, anakuja na zile roho saba. Bezalel aliwezaje kuchonga? Aliwezaje kushona? Aliwezaje kujenga? Zile roho saba zilivyokaa juu yake, alifanya kila kitu alichohitaji kufanya.
Oh, mchungaji, unatuambia habari za kumiliki kutandawaa, habari za kuoccupy, habari za kuwa kila mahali, habari za kuingia kila fakati, kila fakati tutaingia mwaka huu. Tunaingiaje? Roho wa Bwana akiwa juu yetu. Kama ni wanasiasa, mwaka huu mtaingia katika siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila Mkristo unayenisikia leo umeitwa kutimiza wito fulani wa kimungu, na ili wito huo ulioitwa kutimiza unahitaji the spirit of Bezalel, roho iliyokuwa inafanya kazi juu ya Bezalel ije juu yako. Kama ni udaktari unahitaji roho hiyo. Kama ni ualimu unahitaji roho hiyo. Kama ni uhasibu unahitaji roho hiyo. Kama ni nesi unahitaji roho hiyo. Kama ni mfamasia unahitaji roho hiyo. Kama ni askari unahitaji roho hiyo. Kama ni dereva unahitaji roho hiyo. Taja, kama ni mchungaji unahitaji roho hiyo. Kama ni mwinjilisti unahitaji roho hiyo. Kama ni mwalimu, kama ni mtume unahitaji roho, the spirit of Bezalel. Roho wa Bwana akukalie. Roho akikukalia hakuna ambacho hakiwezekani. Ili tutandawae mwaka huu, tuingie kila mahali, tunahitaji roho wa Bwana atukalie. Ni kweli ni mwaka wa kufanya kazi, lakini hatufanyi kazi kiholela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji ubora, roho wa Bwana. Na roho wa Bwana akija anatuletea ubora. Neno la Kiingereza linalotumika kuelezea ubora, mwambie jirani yako kama unaandika, andika ile. Neno la Kiingereza linalotumika kuelezea ubora ni neno excellency. Hebu sema excellency. E X E double L, sorry, E X C E double L E N C E, excellence. Ili neno linatokana na neno excel. Ukichukua yale maneno zile herufi tano za mwanzo, E X C E L, excel. Hili neno maana yake kwa Kiingereza, to rise to the highest place or to pass in accomplishment or achievement, to be distinguished by superior. Maana yake ni kuinuka kuwa katika kiwango cha juu, kuzidi katika mambo ambayo umefanikiwa na kutofautishwa mbele za mabosi wako. Tofautishwa mbele za mabosi wako. Being distinguished in front of your superiors. Ndio neno ubora, excellence. Kwa hiyo excellence maana yake nini? Ubora, kuwa juu zaidi ya kitu kingine, kufanikiwa katika kila unachotaka kukifanya, kutofautishwa mbele ya mabosi wako au mbele za maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea uwe juu ya kila unachokifanya, ufanikiwe katika kila utakachokigusa, utofautishwe mbele ya maadui zako na mbele za mabosi wako. Nasema utofautishwe mbele za wafanyabiashara wenzako, utofautishwe mbele za wanafunzi wenzako, utofautishwe mbele za wafanyakazi wenzako. Roho ya Bezalel ije juu yako, ubora wa kimungu ukaonekane katika kazi za mikono yako. Chochote unachokifanya, unachoshika ukifanya, waseme nasi tumejua na kutambua, hakika ameshika Dickson, hakika ameshika Elizabeth, hakika ametawala huyu mwenye haki. Na kuombea Roho wa Bwana, Roho wa uweza, Roho wa Mungu akaje juu yako na kukukalia katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Najua kuna watu ambao walishakata tamaa kwa ajili ya maisha yao. Walihisi ya kwamba watakuwa ni watu wa kawaida tu. Walihisi ya kwamba hawataacha alama yoyote katika maisha haya wanayoyafanya.
Na kwa sababu ya kukosa roho hii ya Bezalel, walianza kuishi maisha ya zigzag, maisha ya kiolela, maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Leo hii Baba, ninasimama kuomba pamoja nao katika jina la Yesu, kuwainua tena roho zao na kuwatazamisha. They can still make it in their life. Wanaweza wakafanikiwa, wanaweza wakatenda mambo makuu. Umesema katika kitabu cha Zaburi sura ya 60 na mstari wa 12 ya kwamba kwa msaada wa Bwana tutafanya mambo makuu. Kama Bezaleli aliweza kujenga, hata mimi nitajenga. Kama Bezaleli aliweza kushona nguo, na mimi nitashona. Kama Bezaleli aliweza kuwa fundi seremala, na mimi nitakuwa. Ninapokea roho hiyo, na roho wa Bwana ananikalia leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa haya uliyoyafanya. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ambayo imeinua mioyo ya kina Bezalel kwenda katika ukuu wao na zaidi katika ubora. May them set a standard. May them, Lord, see every possibility of occupying places which they didn't think that they can occupy. May them enter into every gate and every faculty of their life which they have desired to go and enter. May them, Lord Jesus, be distinguished in everything that they do. May them succeed, Lord, in whatever and whichever way, Lord Jesus Christ, you want to do in their life. Ninawaombea kufanikiwa. Naombea kuinuliwa, Lord. Baba, naombea kutofautishwa katika maeneo yao ya kazi. Wanapofikiria watu wa kupandisha vyeo mwaka huu kwa sababu ya ubora wanaouona juu ya dada huyu, kwa sababu ya ubora wanaouona juu ya kaka huyu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu wakapandishwa kazi. Na kama kuna watu ambao ni mediocres, watu ambao wanafanya chini ya kiwango, ambao ni their superiors, watu wako juu yao, ninawang'oa leo katika jina la Yesu. Ninawahamisha leo katika jina la Yesu Kristo. Ninawatoa katika barabara yao katika jina la Yesu Kristo. Ninawatengenezea upenyo mahali ambapo waliona hawawezi wakapenya katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa kuwa imekuwa na imetokea katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.